Poa poa, mambo vipi kaka?
Habari za Ibiza?
Fresh kabisa.
Eh?
Nipe ripoti.
Ah, maisha yalikuwaje mzee? Maisha yalikuwa mapya sana najua.
Ya, unajua muhimu kwa binadamu pia kama unafanya kazi uende holiday kidogo.
Eh,
Ya, vitu ambavyo tulikuwa hatujavizoea lakini kadri tunavyopata exposure unazoea mambo mengine taratibu kwamba ukifanya kazi pia kuna muda unatakiwa upumzike na kujaribu kwenda sehemu ambazo pengine ulikuwa unatamani kufika.
au sio?
Yes.
Vitu gani vya ajabu sana vya kushangaza huko?
Ukizungumzia kisiwa hata hapa visiwa tunavyo, lakini kuna utofauti. Unajua, unaenda kisiwa unaweza ukafika sehemu ukajikuta mtu mweusi peke yako alafu pia vile vile labda pengine gharama ya maisha yako juu.
Ah,
Nakumbuka kuna sehemu tulikuwa kwanza tumeenda klabu nakuta jamaa zangu pale wana ambao nilikuwa nao kule wenyeji wangu, nakuta wanabuku meza klabu nakuta euro 5,000. Umeona bwana, hiyo inateketea usiku mmoja tu klabu, kwa sababu nataka kukaa VIP. Na pia nakumbuka ile sehemu ambayo tulienda kwenye kisiwa ambapo ngakutana na Wayne Rooney, kile kisiwa ilikuwa kubook table kwa ajili ya lunch tu almost dola euro 10,000, kama milioni 20 for the lunch tu ya watu 10, meza ya watu 10. Kwa hiyo you can see the difference na maisha jinsi yalivyo, lakini hata hapa nafikiri zipo hoteli huko visiwani unasikia usiku mmoja dola 10,000.
eh, okay.
Yeah.
Ile picha ya Wayne Rooney ilitrend sana. Baadhi ya watu walikuwa wanasema huyo kopi.
Yeah. Unajua hata sisi hapa tuna swala moja kwamba kuna mtu pengine naye akitoka mkoani akapiga picha na Ommy, watu wanasema huyo wewe unaweza kukutana na Ommy wewe.
Eh. Eh.
So ndo maisha jinsi yalivyo, lakini ni kitu cha kawaida, na naweza kuambia hata sehemu yenyewe nilokuwepo naye hakuna mtu aliokuwa anajali kama kuna Wayne Rooney.
Au sio?
Yeah, ilikuwa watu wanachukulia tu kawaida yani.
Eh, au sio?
Because most of the people waliokuwa pale walikuwa ni matajiri, pengine mimi ndo niko maskini peke yangu.
Okay.
Yeah.
Umemaliza vacation sasa, watu wanaulizia kazi, imekuwa kimya sana mzee.
Kiukweli so far nimesha shoot video tatu. Yeah, nimeshoot mbili South Africa na moja nimeshoot hapa hapa Tanzania, lakini lini wapi nitaachia itakuwa surprise, lakini anytime wategemee kitu kutoka kwa PKP.
Okay.
Yes.